Fungulia gate bana.
Kwa ameniambia kuna mgeni.
Mimi mwenyewe ni mimi nimepigia Mheshimiwa Raila saa hii.
Mpigie sasa.
Kwa nini haufungui gate?
Mpigie niongee na yeye.
Fungua gate bana, wacha madharau. So saa hii unajifanya unikumbuki. Oh, hata ni huyu mheshimiwa anapiga. Hello Mheshimiwa Raila Odinga. How are you, my friend? Niko poa sana mheshimiwa, niko poa sana. Sijanyamaza kwa ubaya mheshimiwa, sijanyamaza. Si nilikwambia nilienda Spain. Na nimefika hata saa hii asubuhi ndio nimeshuka. Saa hii 6 eh. So nikafika kwa nyumba nilikuwa nimesema nikuje nikusurprise. Hata niko by then niko hapa kwako kwa gate. Eh, but sasa security wamekataa kunifungulia. Nilikuwa nataka nikusurprise. Eh. Uko, ushatoka? Uko wapi? Oh, the curve eh? Hapo Southern Bypass eh? Okay. Unajua hata ile kitu ilikuwa imenileta mheshimiwa, unajua I'm in shock. Ati unataka kuquit politics za Kenya mheshimiwa? Sasa hizi ni mawichi mheshimiwa. Ay ay ay, ay. Mheshimiwa, sasa siasa ya Kenya itakaaje mheshimiwa bila Raila? Hii siasa itakuwa tu imeparara tu. Sasa halafu mheshimiwa 2027. Sasa hiyo itakuwa ni kama competition kweli mheshimiwa?
I wonder.
Sioni kama tu obvious. Eh, juu unajua sasa we ndio tu tinga tinga unaweza ng'ang'ana na number one. Hakuna mtu mwingine, hakuna mtu ako na hiyo nguvu ya kung'ang'ana na number one saa hii. Hiyo hata ni kama 20 bora. Ai mheshimiwa sasa, ai ai ai. Mheshimiwa hapa lazima sisi kama Wakenya lazima tufanye referendum.
Allah.
Ah, huwezi make two decision peke yako mheshimiwa hivyo. Uende tu hivyo. Hii lazima tuende referendum. Hatuwezi kubali tu hivyo mheshimiwa. How? Wewe ni mali yetu mheshimiwa. Unajua siasa ya Kenya wewe ndio unafanyanga mpaka sometimes inakuwa tamu. Hata wale wa kuvote mheshimiwa wanakuanga na wamekupenda sana mheshimiwa. Sababu wanajuanga hawezi finywa ukiwa hapo tu wanakupenda sana hapo kwa kura tu hapo ndio kidogo naona kuna kuanga na ka si unajua tu hii ni Kenya tu. Kuna maandamano mheshimiwa. Unajua kuna hiyo kukimbizana mheshimiwa, hiyo kung'ang'ana na mapolisi mheshimiwa. Sometimes unajua sometimes tunakuranga sana mheshimiwa, hiyo nguvu tunashindwa utapeleka wapi? Eh, tunasema tung'ang'ane na hao watu tusikie mahali hiyo nguvu yao imefika. Unajua ako kautamu mheshimiwa ako kama maandamano ako. Ai, ai, ai. Mheshimiwa yeye ndio ulituma nijue harufu ya tear gas. Ai, sababu huwezi kubali tufinywe ukiwa. Ai mheshimiwa, sasa hii mambo sasa sijui itakuwa namna gani mheshimiwa. Eh, juu hata huku watu wanaongea tu kichini chini kichini chini. Haya hapana hapo hapana hapo hapana hapo hapana. Eh? Sijui mheshimiwa uta address the nation lini? Kama sio hivyo mheshimiwa, sisi tutakuja airport tukatalie, tushike ndege isiende. Hauta tutoka hivyo tu aje mheshimiwa. Na kama unaenda lazima tukufanyie bash.
Makofi.
Eh, lazima tukufanyie bash moja hatari mheshimiwa. Hata kama ni Kasarani ama Nyayo. Si ndio hiyo? Ai, ai mheshimiwa, ai, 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 hii siasa sijui itakuwa namna gani. Itakuwa tu imeparara vibaya sana. Alafu hii 2027 unajua ilikuwa inakaa ni kama kuna vile una overweight eh? Unanipata mheshimiwa? Ni sawa sawa mheshimiwa. Sasa I think wacha niende nipumzike. Nimechoka, nimechoka sana mheshimiwa. 13 hours mheshimiwa kwa ndege sasa si mchezo. Ndio. Wacha nikutafute the day after tomorrow ndio tuongee. Alafu mheshimiwa, na kama unaenda mimi uniachie DP. Uniachie DP. Mwenye unaachia unifanye DP mheshimiwa yenyewe. Eh. Sitaki kutafuta kazi nje tena. Wacha nifanyie kazi huku Kenya. Sitaki ya CS nifanye mheshimiwa, na kama ni ya CS nipatie ya defense. Si ndio mheshimiwa? Okay, sawa, thank you very much mheshimiwa. Wacha hata niwaambie hata wewe naongea na mheshimiwa Raila ndio nawaambia hata wasifungue. Wacha nirudi kwa nyumba nipumzike. We nitakutafuta the day after tomorrow. Ni sasa mheshimiwa. Thank you very much sir. Na ufikirie hiyo kitu tumeongea. Eh, kwanza hapo kwa DP. Sawa. Okay, sawa mheshimiwa.
God have mercy upon us.
Thank you very much sir. Thank you, thank you. Asante, yeah, thank you. Okay.